Kipindi hichi cha Dawati la Lugha na mwalimu, jambo, karibu. Najua umekuwa hapa awamu ya kwanza na najua vile vile mtazamaji ana mambo mengi tu ya kuweza kujifunza leo. Majuzi tumekuwa na maigizo ambayo yalikuwa yanafanyika kule Eldoret, hata jana yalikuwa yakifanyika.
Eldoret.
Najua wanafunzi wengi tu waliweza basi kuzingatia sheria nyingi tu ambazo sawa tu ambazo zinazingatiwa katika maswala ya fasihi simulizi, na vile vile leo tutakuwa tukiangazia utanzu wa maigizo, na pengine mwalimu, tuanzie pale.
Naam. Naam. Asante. Hata kule Eldoret pia mimi nilikuwepo. Nashukuru sana, tulikutana na wewe mwezi wa nne labda kama sijakosea, tukaagana na watazamaji wetu, nikasema kwamba majaliwa tukirejea basi tena mwezi wa nane tutakuwa pamoja, na tumetimiza hilo.
Mwezi wa nne, naam.
Nashukuru Maulana.
Kweli.
Vile ulivyosema Eldoret, pia mimi nilikuwepo, nina shule ambayo tulikuwa tunafundishana hapa na pale, kisha tukakuja pale kwa tamasha za muziki tulikuwa na sasa hapo ndipo tunaanzia, hata ndipo tumechagua mada hii ya maigizo, kwa sababu maigizo ni mapana, kuna mengi ambayo huwa chini ya maigizo, lakini sisi tutajikita tu kwa mada ndogo au kipera kidogo cha maigizo kinachoitwa miviga.
Naam. Midhiga.
Miviga.
Kwa hivyo kwenye maigizo yale basi waliokuwa wale majaji pengine walizingatia sheria nyingi, vipera vingi katika naam.
Na vingi vya kuigiza. Tunapokuwa hapo huwa tunaangalia pia ukakamavu wa huyu mwigizaji, ukakamavu upi alionao. Kuna wengine ambao ukienda kwenye jukwaa anaanza kutetema tu kama kifaranga aliyetumbukizwa kwenye maji baridi ama aliyewekwa kwenye jokofu. Sasa tunaangalia ule ukakamavu, ujasiri. Vile vile unapokuwa kwenye jukwaa, matumizi ya jukwaa unayatumia vipi? Inasadifu kuwa pia mimi ni mwamuzi katika tasnia ile ya muziki. Tunaangalia mambo kama ukakamavu, kisha matumizi ya jukwaa, alafu kumilisi kazi ambayo unawasilisha. Labda ni wimbo, unauimba ule wimbo unaofahamu, vile vile umeshika maneno na matamshi ya kile ambacho unawasilisha, kama ni wimbo au ni kama shairi lile ambalo unagani au kukariri, umemilisi, umelishika. Mbali na hayo pia kufasiri ujumbe, umefasiri ule ujumbe, yani unauelewa. Unajua kuna mwanafunzi anaweza kuja akasema kwamba leo hii tumefurahi. Ukiangalia uso wake na maneno anayoyasema basi hayaendani. Sasa hapo ukiwa mwamuzi yule jaji atasema kwamba haukufasiri ujumbe, yaani mwanafunzi huyu haelewi ujumbe anaowasilisha. Huwezi sema umefurahi wakati unakaa kama wataka kulia, na huwezi sema kwamba nimeudhika wakati unacheka.
Unacheka, naam.
Naam, hayo ndiyo mambo ambayo huwa tunaangalia baadhi ya mambo tu katika jukwaa.
Kwa hivyo pale jukwani lazima mtazamaji, lazima yule anayeigiza aweze kutumia ishara zote na ishara hizo zilingane na maneno anayoyatamka.
Ishara, maneno anayotamka, zile ishara za uso, ama tuseme kwamba miondoko ya kimwili, uso ambao unapeana labda kwa mtazamaji wako na maneno unayoyatoa ama kile unachokiwasilisha, basi vioane au viendane.
Naam.
Hivyo ndivyo waamuzi au wakaguzi huangalia. Wale ambao wanataka labda kuendelea kwa kiwango kingine. Kule Eldoret tulikuwepo, japo kulikuwa na matope hapa na pale kwa wingi sana.
Naam.
Mimi nimekaa huko wiki moja kisha nikaja huko, ndiposa nilichelewa, labda kipindi kilichopita sikuwepo, nilikuwa natazamia niwepo, lakini nikasema hayo pia ni muhimu. Najua kakangu Bili akiwa hapa basi hamna tatizo.
Naam.
Naam.
Na najua tutakuwa tukiangazia hayo ya maigizo, na wajua vile vile kipengee hiki kinatainiwa kwenye mtihani wa kitaifa tukiangazia utanzu wa maigizo.
Naam. Naam.
Pengine kabla tujaanza kuzamia zaidi pale darasani sasa, tukitoka kwenye maigizo ya moja kwa moja pengine ya kuweza kuwafurahisha na kuitumbuiza hadhira fulani pale darasani sasa, mwanafunzi anapoangazia swala hili la utanzu wa maigizo anapaswa kujikita wapi ama kuanzia wapi haswa?
Naam. Maigizo, mwanafunzi afaa aelewe kwanza maana ya maigizo. Akielewa maana ya maigizo, aanze kuelewa vipera vya maigizo. Yaani vipera inamaanisha kwamba ni nini kinatokea chini ya maigizo.
Maigizo.
Tunaposema maigizo, unaona kwamba ni sherehe za kitamaduni ambazo hufanywa na jamii fulani. Na utamaduni haimaanishi kwamba tunafanya tu vitu ambavyo vina mila na desturi. Hapana. Utamaduni, hata tunaposema Kiswahili tunapokizungumza hivi ni utamaduni.
Unaona zile tamasha ni utamaduni wetu kama nchi ya Kenya, lazima tuwe nazo kila mwaka, isipokuwa mwaka wa corona 2020. Lakini utamaduni wetu ni kwamba tunafanya sherehe hizo kila mwaka. Sasa sherehe za kitamaduni ndizo tunasema kwamba ni maigizo. Mwanafunzi anafaa ajue sherehe ambazo zinafanywa kwa kuzingatia tamaduni fulani katika jamii zetu. Alafu aelewe vipera ambavyo vipo chini. Kwa mfano vichekesho, michezo ya kuigiza kama hii, tupate kwamba miviga, unaona ni sherehe za kitamaduni ambazo zinafanywa na watu katika jamii mbalimbali. Naam.
Naam, basi tuangazie kipera hiki cha Mivigha.
Mivigha.
Naam.
Naam. Kipera hiki chini ya maigizo tunasema kwamba ni sherehe za kitamaduni ambazo hufanywa katika jamii mbalimbali. Na tunapoangazia tu tukirejea labda maana ya maigizo ni sherehe ambazo zinafanywa katika jamii na hufanywa katika jukwaa, ndipo tunasema kwamba maigizo. Sherehe ama uigizaji katika jukwaa ndipo tunasema maigizo. Lakini tunapozamia kwa Mivigha tunasema kwamba ni sherehe za kitamaduni, si sherehe zozote zile, ni za kitamaduni. Vile vile kuna aina zingine za maigizo. Tukiangazia tu aina zile ni upashaji wa tohara. Upashaji wa tohara. Pia ukeketaji. Mbali na hayo kuna kuoa. Kuna sherehe za kuoa, sherehe ambapo mtu anaenda kuoa labda harusi, kuna zingine zinafanywa nyumbani, basi hiyo pia inakuja hapa chini ya maigizo. Mazishi, zile sherehe za mazishini, msibani, basi pia tunaona kwamba ni mivigha. Kuwapa watoto majina katika jamii. Huko nyuma ilikuwa kwamba kuwapa watoto majina lazima waite jamii nzima. Siku hizi sijui kama ni hivyo kwenu, kwetu hamna.
Siku hizi unajua majina tunayowapa watoto ni majina ya uzunguni pale.
Uzunguni.
Pata kwamba baba hajui mama amempa mtoto jina.
Naam.
Kwa hivyo baadaye anaambiwa tu anaitwa Anastatineras kwa mfano. Kwa hivyo hajui tu.
Labda ameenda hospitalini kwenye leba kule, baba hayupo. Akishapata mtoto ukija anakuambia mtoto anaitwa hivi, Alfonzi. Sasa unauliza Alfonzi ni nini? Basi wewe ushaandika jina hilo, lishaandikishwa, lishaenda. Si kama kitambo wazazi wetu walikuwa wanakaa pamoja, baba na mama wanatuita majina yakiwa na maana fulani.
Naam.
Ukiitwa jina ukiuliza mbona naitwa hivi, utaambiwa kwamba maana yake ni hivi. Lakini siku hizi mtoto anaitwa kwa sababu ya labda mweledi wake, mtu kamfuata mtu, labda mchezaji, mwimbaji, mtangazaji, role models ndio watu wanafuata. Hata ukimuuliza maana ya jina hilo hajui. Lakini sherehe kama hizo pia ni mivigha. Alafu shughuli za posa, kupeleka mahari mahali, pia ipo chini ya mivigha. Hizo ni aina ambazo tunapata katika mivigha, sherehe za kitamaduni. Tukiangazia sifa za mivigha, yani tuwe na nini ndipo tuseme kwamba hapa kuna mivigha. Mivigha huandamana na matendo, matendo fulani. Tuseme kwamba tuna sherehe, kwa mfano saa hizi kuna upashaji tohara. Lazima kuna matendo fulani ambayo yanafanywa na jamii, wanajamii. Huku magharibi namaanisha, hasa katika kaunti ya Bungoma. Ukipita kote kote utasikia vijana wanapita, wanaimba, kuna kupasha tohara kwa vijana wa kiume. Sasa lazima kuwe na matendo kwa sababu kuna uimbaji ambao watu wanafuata, kuna vitu ambavyo vinafanywa ambavyo ukienda hapo ndipo utaelewa, ukiwa huku labda hutaelewa. Mbali na hayo kuna maleba ambayo hutumika na wale ambao ni wahusika. Maleba tuseme kwamba ni kwa kizungu ni costumes. Wanapovaa maleba hayo ama mavazi hayo, matumizi yake ni kwamba yanawatofautisha wao na wale ambao ni hadhira. Ukienda mahali ambapo kuna mwimbaji, wewe unaona wasanii wengi wanavalia tofauti. Saa zingine wanaweza vaa nguo nusu.
Kweli.
Hasa wa kike. Wa kiume wamevalia suruali ndefu ambazo zimekatakatwa, wenyewe wanasema ragged ama ndio nini, ili aonekane tofauti na yule ambaye anakuja kumsikiza. Sasa hapa katika mivigha utakuta kwamba wale ambao ni wahusika wakuu wanavalia mavazi ambayo ni tofauti na wale watazamaji ama wasikizaji wao. Mbali na maleba kuna fanani na vile vile kuna hadhira. Fanani ni yule anayewasilisha. Sasa yule anayewasilisha kile kisa basi ndio fanani, na yule ambaye anamsikiliza au kumtizama ndio hadhira. Sasa ili kuwe na mivigha lazima kuwe na mwasilishaji na mpokeaji.
Huwezi kaa peke yako umejifungia alafu unasema Mivigha. Lazima kuwepo na watu wanaoshuhudia. Wale wanaoshuhudiwa hao ndio tunaita hadhira, na yule ambaye anawasilisha mbele ya hadhira basi ndio fanani au mtambaji. Hoja nyingine ni kwamba kuna utoaji wa mawaidha. Utoaji wa mawaidha. Tutumie kwamba wakati ambapo kuna kupeana posa, labda wanandoa ama harusi. Katika ile harusi utaona kwamba wale walio wakubwa, baba na mama pande zote, wanatoa nini? Wosia kwa wale ambao wanafunga ndoa. Sasa mawaidha wanayotoa hayo ndio tunasema kwamba lazima kuwe na mawaidha. Wale ambao wanapashwa tohara kama vijana ambao wanapashwa, kuna wakati ambapo wanaketishwa chini, wanaambiwa, "Kijana, sasa wewe umeondoka katika utoto, umeenda katika utu uzima. Matarajio yetu ni haya. Sasa wewe," mimi nakumbuka wakati wetu pia tumepitia haya.
Naam.
Unaambiwa kwamba sasa wewe usipatikane umekaa na mama sako kwa bako, ama ukiketi na mama usiketi mbele yake, keti kando ya mama. Wakati ule sijui kama bado yanaendelea, lakini huandamana na mawaidha. Alafu unaambiwa kwamba sasa wewe mambo unayotenda tenda kiutu uzima. Wewe sasa ni mtu mzima kama baba yako, usije ukatenda vitendo vya kiutoto utoto. Mawaidha yanatolewa katika hafla kama hizo. Kuna pia hufanywa mahali maalum. Mivigha haifanywi popote, kaka Billy. Haifanywi popote. Lazima hata ukiona kwamba ni harusi inapelekwa kanisani au nyumbani. Huwezi enda kwa barabara alafu wanaanza kufanya harusi ni kama wanasiasa wanapopita kila mahali. Hata hizi ndoa zile za nyumbani basi zinafanywa nyumbani mahali maalum. Mivigha haifanywi popote. Wale ambao wanakeketa bado, ambapo tunasema kwamba si vizuri sasa hivi tumepitwa na wakati, ukikeketa mtoto msichana unajua huenda ukamdhuru.
Kweli.
Wakeketaji wale hawafanyi pia hadharani. Kuna mahali ambapo wanaenda kufanyia. Sasa mivigha hufanywa ama hutekelezwa mahali maalum. Mbali na mahali maalum, kuna mpangilio maalum wa kufuatwa. Lazima kuna taratibu za kufuatwa ili kutekeleza majukumu ya mivigha hii. Lazima kuwe na utaratibu wa mwanzo, maandalizi, ni nini kitafuata baadaye, ni nini kitakamilisha. Lazima kuwe na utaratibu au mpangilio maalum. Hizo ni baadhi ya sifa ambazo zinatambulisha mivigha. Sasa ukitaka kujua, yani, katika sherehe hizi, hizi ndio sifa ambazo zinaandamana na mivigha. Mivigha haiwezi kufanywa bila sifa ambazo nimezitaja hapa. Mbali na sifa, kuna umuhimu au matumizi. Mbona mivigha iwepo katika jamii? Cha kwanza ni huburudisha. Kuna baadhi ya mivigha ambayo huandamana na nyimbo au uimbaji wa nyimbo. Mara nyingi nyimbo huimbwa ili kufanya nini? Kuburudisha. Sasa kuna nyimbo ambazo zinaimbwa ambazo katika harusi unaona kwamba kuna watu ambao wanaimba nyimbo ambazo ukisikiza basi utafurahia. Hiyo ndio tunasema kwamba majukumu yake ni kufanya nini? Kuburudisha.
Kuburudisha.
Mbali na kuburudisha, huliwaza. Tukienda katika kwa mfano mazishi, tumesema kwamba mazishi pia ni aina ya mivigha. Katika mazishi utasikia kuna nyimbo ambazo zinaimbwa katika mazishi, unaona kwamba zinaliwaza wale waliofiwa. Zile nyimbo haziimbwi tu kuburudisha ama kufanya nini, wanawaambia kwamba hii ndio njia, tulizaliwa binadamu akatoka mavumbini na atarejea. Jipe moyo kwamba hii ndio njia, leo kwake basi kesho kwa mwingine. Nyimbo hizo zinaliwaza. Mbali na kuliwaza, kuna kukuza utangamano ama kuleta umoja au ushirikiano. Kwa sababu mivigha inapofanyika, utaona kwamba yule mtambaji na wale hadhira ama ile hadhira yake na wale ambao wamejumuika pamoja kusikiza ama kutazama, wamekuja pamoja. Wakija pamoja hivyo, kuna utangamano, kuna uwiano, kuna umoja kati yao. Tunaujenga. Najua hatuwezi kuwa kitu kimoja iwapo hatupatani, hatukai pamoja. Wale wanaokaa pamoja wote, utaona kwamba wanapatana ama kuna utangamano fulani. Mbali na hayo, kuna ni kitambulisho cha jamii. Kitambulisho cha jamii. Kila jamii ina mivigha yake ambayo inafungana na utamaduni wao. Kila jamii duniani, iwe hata wazungu, wana mivigha ambayo wanafanya, na ukiangalia vizuri, ukitazama vizuri, utaona kwamba mivigha hiyo inaendana na utamaduni wa jamii hiyo. Sasa ukiona kwamba kama ni Waswahili, kama ni Wakenya, watu wa magharibi, watu wa mkoa wa labda tuseme Bonde la Ufa wanafanya yao, Katika zile tamasha tulikuwa wakiimba, utajua kwamba hawa
Bonde la Ufa kwa mfano.
Wanapitisha utamaduni wao. Ukienda kule pwani vile vile, ukija kaskazini na bonde la Ufa vile vile, yani kila sehemu, kila mkoa. Hata wale ambao walikuwa wanatoka kule tuseme Mandera, nikasikia Wasomali wakiimba bana, nikafurahi, japo sikuwa nasikia wanaimba nini, lakini nilikuwa nafurahi. Walikuwa wanatangaza ama wanaendeleza utamaduni wao. Sasa tunasema kwamba kufungamana au ni kitambulisho cha jamii. Huendeleza mila pia. Mila zetu, kuna mila ambazo mimi sifahamu zilitoka wapi zinakwenda wapi, lakini kupitia kwa nyimbo au sherehe za kitamaduni, ukienda hapo ndipo utafahamu. Na sasa mimi nikifahamu nimridhishe mtoto wangu, mtoto aridhishe mtoto wake, waona kwamba tunaendeleza nini ama tunakuza utamaduni. Yale yule aliyeanza labda aliaga kitambo, wale mababu zetu wa kitambo, wale ambao walikuwepo labda katika karne ya 19 ndio walianzisha. Tupo katika karne ya 21, lakini utapata kwamba mimi pia nayajua na mtoto wangu atayajua yale ambayo tunafanya. Kule kuridhishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine, basi ni kuendeleza mila na utamaduni.
Utamaduni.
Vile vile huadilisha. Kuadilisha inatokana na kutoa maadili. Kuna mivigi ambayo tukikaa labda utoaji wa mawaidha hapo, wakitoa mawaidha unaona kwamba kwa vijana wadogo wanaanza kushika maadili, wanajua kwamba kumbe jamii yetu inataka haya na haya haitaki haya. Matarajio ya jamii yetu ni haya. Tunapokuwa sisi ni wadogo sasa, ama sisi ni wachanga, tunapokuwa jamii inataka tufanye haya na tusiyafanye haya. Sasa utaona kwamba mivigha hutoa maadili kwa jamii. Vile vile kuna kuleta ule kile tunaita kwamba uzalendo, kuonea fahari jamii yako. Wakati ambapo unajumuika na hawa watu ambao wanafanya sherehe za kitamaduni, basi huo unaonea fahari. Sidhani kwamba unaweza enda pale kama ufurahii. Sasa ukionea fahari jamii yako na nchi yako wakati ambapo sherehe kama hizo zinafanywa, basi huo ni uzalendo. Hizo ndo baadhi ya tuseme kwamba ni umuhimu wa mivigha.
Umuhimu.
Labda kama una cha kusema, swali.
Najua mtazamaji atakuwa na swali baadaye, ataliuliza swali lake, lakini tusonge mbele. Kama kuna mengine basi tunayopaswa kuangazia kuweza kumwandaa mwanafunzi kwa mtihani wake wa kitaifa ili mwisho wa siku apate alama zote.
Naam. Naam.
Mwalimu, tuendelee.
Asante sana mwelekezi wangu Bwana Plinyang amesema kwamba mwanafunzi ulipo basi makinika ili upate labda maswali ya kuuliza, na kama si swali, kaa ange, usibanduke kwenye runinga yako upendwa ya West TV ili upate kufaidi. Tunapomaliza umuhimu, tunaenda kwa hasara za mivigha. Hasara za mivigha. Mivigha hii mbali na kuwa na umuhimu, hakuna kizuri kisichokuwa na ncha, Waswahili husema, na hakuna njia ndefu isiyokuwa na kona au upinde. Lazima tuwe na ule uzuri na ubaya wake. Tunapoenda kwa hasara za mivigha, tunasema kwamba baadhi ya mivigha husababisha labda hutahadharisha maisha au afya ya wanaopitia wahusika. Chukulia kwamba huku magharibi kuna wale ambao wanapasha watoto tohara, na tohara zile zinapashwa nyumbani. Zinapofanywa hivyo, wanatumia kisu kimoja kwa zaidi ya mhusika mmoja. Narejelea, kisu kimoja kinapasha tohara zaidi ya mhusika mmoja au kijana mmoja. Wana kwamba kama ni wawili, mmoja labda ana maradhi, atamwambukiza yule mwingine, na kama si maradhi, hata wanapotumia kile kisu huenda wakitumia vibaya. Si mara moja tumesikia kwamba watoto waliopashwa tohara labda mmoja ameambulia patupu akasalia tu kwenye hospitali na yupo katika hali mahututi. Ni mara si moja tumesikia kwamba alipashwa tohara na akaaga dunia. Sasa kuna baadhi ya mivigha ambayo inasababisha ama inatahadharisha maisha ya yule muhusika. Naam. Mbali na kutahadharisha maisha ya mhusika, kuna baadhi ambazo zinakiuka maadili ya kijamii. Kuna baadhi ya mivigha ambayo hukiuka maadili ya kijamii. Kuna jamii ambazo washakumsimatusi, nitumie mfano huu, kama jamii ya Waluhya.
Wanasema kwamba ukipatikana umeketi na mama mkwe katika nyumba moja tu, tuseme mimi na wewe hapa ni wakwe, basi mimi mkaza mwana wako.
Kweli.
Wana kwamba yafaa wachinje kondoo. Wachinje kondoo ili wafanye nini? Wasafishe hayo mambo. Sasa kuna mila kama hizo zimepitwa na wakati. Na kuna wakati mwingine pia walikuwa wanasema si labda wengine kufanya ngono sijui na wanyama, ukipatikana basi waona kwamba mila kama hizo, nilisema shaku mzima tu, si mwelekezi wangu usinichukulie makosa.
Naam.
Kuna hapa tunazungumzia mambo ya utamaduni, ndiposa anajikita upande ule. Unaona kwamba mambo kama hayo yamepitwa na wakati. Wakisema sasa tuyafanye, yani maadili yetu tutaona kwamba kama binadamu na Wakenya tunaona kwamba Waafrika mambo kama hayo yamepitwa na wakati, hatufai kuyafanya, maadili hayakubali. Kuna hoja pia inayosema kwamba huzua utabaka. Mivigha huzua utabaka. Utabaka itaonyesha kwamba kuna watu ambao wanaendesha mivigha ambao tunaona kwamba ni viongozi, na wale ambao wanasimamiwa na kuambiwa kwamba fanya hiki, tekeleza hiki na kile, basi hao ni wadogo. Sasa utabaka utakuwepo, tutaona kwamba kuna wale watajiona kwamba ni maarufu zaidi ya wengine. Sasa wakianza kujiona hivyo, basi utabaka utakuwepo. Yule ambaye anaendesha, basi huyo ndio mkubwa ama kiongozi ambaye tunainamia, wengine wanasema bosi. Na yule ambaye sasa anafanyishwa huyo ama analazimishwa ama anashurutishwa kutenda, basi ni mdogo. Huo ndio utabaka ambao utazuliwa kati ya ama chini ya mivigha. Mbali na hayo, kuna ukiukaji wa malengo ya kitaifa. Ukiukaji wa malengo ya kitaifa. Malengo ya kitaifa yanasema kwamba kwa mfano visa kama ukeketaji. Ukeketaji kulingana na taifa letu la Kenya ama Afrika, basi halifai kuwepo. Lakini utapata kwamba kuna jamii ambazo zinaendeleza nini? Ukeketaji.
Naam.
Sasa itakuwa imekiuka malengo ya kitaifa. Unapotembea sehemu nyingi ambazo labda jamii zilikuwa zinafanya ukeketaji wa wasichana, utapata kwamba kuna mashirika mengi yakishirikiana na serikali kwamba wanapinga ukeketaji. Wanasema kwamba ufikie hapo labda mwaka wa 2030 mambo haya yawe yamekwisha. Lakini unaona kwamba kuna jamii ambazo zinaendeleza. Sasa kuna kukinzana au kutofautiana. Sasa kuna ukiukaji wa yale malengo ya kitaifa kama hayo, ukeketaji labda taifa linapinga, alafu kuna jamii ambazo zinaendeleza. Aidha, kuna baadhi ya mivigha ambazo huandamana na ushirikina. Kuna baadhi ya mivigha ambazo huandamana na ushirikina, mambo ya uchawi uchawi. Wanakuambia kwamba leta ya kuku fulani, kuku mweupe, kuku mweusi, leta tufanye hivi, ingia kwa mgongo, ingia hapo ukiwa uchi. Unaona? Nenda kata kipande cha nguo ya mama ya mama ya mama yako utuletee. Huu ni ushirikina. Sasa iwapo mtu ataenda kwa waganga na apate mambo kama hayo, unaona kwamba kuna kuendeleza ushirikina. Na huwa anasema sijui kama uchawi wewe unaamini kama upo ndugu yangu?
Kibinafsi huwa nasikia lakini sijaitaka kuamini.
Unataka kuamini.
Sijaitaka kuamini lakini nasikia ipo.
Kwa nini uamini?
Sijaitaka tu kuamini.
Watu wanasema kuna uchawi, hata ukienda katika madhehebu yetu kanisa utapata watu wanakemea sana uchawi. Wakisema nguvu za ugiza uchawi tunakemea katika jina la Yesu. Na mimi naona kwamba ule uchawi ni imani tu. Vile unavyosema hutaki kuamini. Usipotaka kuamini basi utasema kwamba kuna uchawi.
Haitakupata kwamba pengine unajua kuna mtu anasema kwamba huyu mimi nataka kumdhuru kwa kupitia uchawi.
Naam.
Sasa imani yako ikikubaliana kwamba huyu atanidhuru, kwamba ametekeleza uchawi kwangu, kwa hivyo itaniathiri, bila shaka itakuathiri.
Itakuathiri.
Kweli.
Iwapo utaamini.
Iwapo utaamini. Lakini usipoamini bado kuna uwezekano isikudhuru, isikuathiri.
Hata Mungu Naam. Kuna wale wanaamini tu jamii yetu ama familia yetu kuna uchawi.
Wamenimaliza, wameniroga.
Mtoto anakuwa mgonjwa hata kawaida tu homa, alafu nasema uchawi. Meno yanamea, unajua meno yakimea mtoto ataendesha kila wakati, unasema ni uchawi.
Uchawi.
Sasa hiyo ni imani ambayo tunasema ni imani potovu.
Kweli.
Sasa unaona kwamba mivigha kama hii, utaona mtu kama huyu anamchukua mtoto anampeleka kwa waganga, wapiga ramli hao. Anasema mimi hospitali siendi. Kwa sababu gani? Huu ni uchawi. Uchawi umalizwi na matibabu. Sasa hapo itakuwa inaendeleza nini? Ushirikina. Zile ni hasara. Mbali na ushirikina kuna gharama ya juu.
Ya kutekeleza miviga hii. Kwa mfano turejelee hapo kwa waganga. Ukienda kwa mganga anakuambia niletee ng'ombe wawili ama ng'ombe mmoja. Ng'ombe mmoja wa kilo 120. Nenda uniletee kuku wawili wa kiume, kuku wa kiume na wa kike. Nenda uniletee fedha fulani. Hiyo ni gharama. Wale ambao wanapasha tohara hawa, utapata kwamba wamechinja ng'ombe. Mimi nakumbuka jamii ambayo inatoka walikuwa wanachinja ng'ombe karibu wawili watatu wakipasha mtoto tohara. Na ng'ombe wale ni wakubwa. Ukishamaliza hivyo, wakati kijana anataka kwenda shule, mzazi anakuambia mimi sina hela. Uza ng'ombe, sina ng'ombe. Ng'ombe alichinjwa wakati wa kupasha tohara kwa mtoto. Unaona ni hasara sasa. Umesherekea, umekula, alafu mtoto hasomi. Haya, hizi ndoa ambazo zinafanywa za kitamaduni nyumbani, ng'ombe wanaopelekwa ni wengi sana. Kuna jamii ambazo wanapeleka hata ng'ombe zaidi ya 50 ama ngamia. Watapeleka wale ng'ombe, lakini baadaye ukikaa basi ukianza kufanya hesabu utapata kwamba kuna pengo, umepata hasara. Sasa kuna miviga ambayo inasababisha nini? Hasara ama gharama yake ni ya juu. Kwa njia nyingine nasema kwamba tunapofanya basi tufanye kwa utaratibu. Hatusemi tuache, kwa sababu Mswahili husema mwacha mila ni mtumwa.
Kweli.
Yaani inamaanisha kwamba mila hizi zetu tuzifanye, lakini tudhibiti, tusizifanye kwa wingi ama tupitishe kiasi. Lakini kuna zile ambazo zimepitwa na wakati, kama ukeketaji ambao nimetaja, upashaji tohara wa nyumbani, kisha unatumia kisu kimoja kupasha tohara watoto zaidi ya mmoja. Unaona kuna maradhi ambayo unaweza ambukiza mtoto, na ikimwambukiza labda usigundue mapema, huenda akaaga. Mbali na hayo tunapata kuna uzuaji wa ubabe dume au taasubi ya kiume. Uzuaji wa ubabe dume au taasubi ya kiume. Utaona kwamba katika jamii zetu ama jamii nyingi, wanaume ndio wanaojiona bora kuliko mwanamke. Yaani inakuwa kwamba mwanamke kazi yake labda ni kutekeleza majukumu aliyopewa na mwanamume, lakini yeye hapewi na mwanamke. Kila anachoambiwa basi akifanye vile ambavyo ameambiwa, asifanye vinginevyo. Sasa tunaona kwamba kuna ubabe dume hapo. Mwanamume anajiona ndio bora, lakini mwanamke basi ni chombo duni.
Duni, naam.
Sasa miviga kama hii mara nyingi utaona kwamba wanaofanya ni wanaume. Sasa wanaume wanaonekana kuwa kwamba wanapewa mamlaka katika jamii ukilinganisha na wanawake katika jamii. Sasa inazua kile ambacho tunaita ubabe dume au taasubi ya kiume. Sijui kwa nini katika jamii zetu, lakini watu nimeuliza uliza wale wazee wetu pia wanatuambia, hata wale wahubiri wanatuambia na mashehe wanatuambia ubabe dume ulianza na Mungu mwenyewe katika Biblia. Sijui wewe una maoni yapi hapo? Tueleze tu kwa dakika, kwa sekunde labda 20.
Mimi hapo kwamba ilianza na Mungu kivipi sasa?
Ubabe dume uliletwa.
Kivipi sasa?
Mungu alimuumba Adamu ambaye ni mwanamume, na alipoumba Hawa alitoa ubavu wake tu, hakuumba Hawa kutoka
Alitoa ubavu tu.
Naam. Sijui unasema nini hapo.
Ukiingia kwa masuala ya Biblia kidogo
Unapigwa chenga. Lakini nimekupa mfano faafu. Wanasema hivyo. Na kuna wakati Biblia pia ilisema kwamba ati mwanamke hafai kuuliza chochote katika labda mahubiri, vikao vya dini.
Hafai kuulizwa chochote.
Hafai kuuliza.
Kwa hivyo wale Kwa hivyo wale wahubiri wa kike ambao tunaona sasa hivi wakihubiri, kwa hivyo kulingana na hizo sheria ni makosa makubwa eh?
ama kuzungumza. Kulingana na sheria ni makosa. Kuna mahali sikumbuke ni wapi, lakini wahubiri wanajua. Lakini hapa wao wahubiri si rahisi. Ukisoma Biblia utaona kwamba mwanamke hafai kuuliza chochote ama kusema chochote katika labda mafundisho ya kidini. Amsubiri mume wake ukienda nyumbani basi amuulize iwapo ana swali, hafai kusema chochote. Huo ndio tunasema ubabe dume huo.
Naam.
Na upo katika vitabu vitakatifu. Tutafanya utafiti siku nyingine tukipatana, tutathibitisha hayo.
Tutazungumzia hayo sasa.
Tutathibitisha hayo. Ama wahubiri ambao watakuwepo kesho kama wananisikiliza, basi wakuja wadhibitishe hilo. Mimi nimesema kwamba na kisia kisia tu. Haya, mbali na ubabe dume kuna pia kueneza magonjwa kama vile ukimwi.
Naam.
Tuseme kwamba hata ule ukeketaji wametumia kifaa ama wametumia wembe mmoja kutoka kwa huyu wakaenda kwa mwingine. Wakitumia nyembe hivyo, unaona kwamba ama tuseme ule wembe mmoja mmoja tu, na huyu ana maradhi kwa mfano ya ukimwi, ataambukiza huyu mwingine. Kuna maradhi mengi ambayo yanaambukizwa kupitia kwa damu au Kwa nyama iliyokatwa. Sasa wamekata huyu, bado inavuja, anavuja damu, ule ule wembe una damu, wanaenda kumkata yule mwingine. Sasa ule ukeketaji au upashaji tohara huenda ukasababisha nini? Magonjwa. Hii mada niliiteua mradi tu nielimishe ndugu zangu ambao wanapasha tohara sasa hivi, vijana wadogo nyumbani. Ukija hivi unakutana nao wanaimba, wamefurahi, na unajua kisu kinachotumika naambiwa ni kimoja tu. Mimi nimekuwa katika jamii hii, naweza toa ushuhuda wa kweli. Kisu ambacho kinatumika kwa kakako kinatumika kwa ile mwingine, kinatumika kwa ile mwingine. Unaona kwamba ni kisu kimoja kinatumika kwa zaidi ya mhusika mmoja. Tunapofanya hivyo, hatukatai, tumesema mila ni zetu, lakini mbona tusitumie visu viwili tofauti? Kila mhusika atumie kisu chake, ama kisu kinachotumika kwa huyu kisitumike kwa yule mwingine. Kama unamkeketa, lakini ukeketaji nao ndio siungi mkono kabisa. Hata kama ni utamaduni hapo, nasema kwamba kwa binti zetu wadogo, basi huenda hata usababishe ulemavu fulani kwa huyu msichana anapokuwa labda ashindwe kujifungua, wa kuambia kwamba huyu labda amekosa nguvu za kike. Ukeketaji huo naupinga, hata kama tunasema ni utamaduni, naomba tukome. Lakini kama ni kupasha tohara, nasema kama ni kupasha, lazima tufuate utaratibu, tutumie visu ama vifaa ambavyo vinafaa, na tusitumie kimoja kwa zaidi ya mhusika mmoja, kwa sababu huenda tukasababisha magonjwa ambayo yanaweza mletea yule mhusika shida. Kufikia hapo natumai ndipo mwisho wa maigizo.
Kweli.
Na maigizo hayo tumezungumzia Mivigha. Sasa labda nimrudishe tu mtazamaji wetu nyuma kwa kuuliza maswali. Maswali haya yanafaa kuwa vipi?
Naam.
Maswali katika Mivigha ama maigizo, mwanafunzi utaulizwaje? Mara nyingi katika fasihi simulizi utapata mwanafunzi ameulizwa eleza maana ya maigizo, labda ni alama moja au mbili. Eleza maana ya maigizo. Akimaliza hapo, anaweza ulizwa taja aina za maigizo. Na aina za maigizo ni kuambia kwamba upashaji tohara, ukeketaji, kuoa, mazishi, kuwapa watoto majina na shughuli za kutoa posa ama katika harusi. Hizo ndo baadhi ya aina za maigizo. Kisha watauliza taja na ueleze sifa tano za maigizo. Taja na ueleze sifa tano za maigizo. Utaona kwamba wakisema taja na ueleze, alama ambazo atapewa mwanafunzi zitakuwa 10. Kule kutaja anapewa alama moja, vile vile kueleza alama nyingine. Na ukumbuke kwamba katika fasihi simulizi hamna nusu alama. Tunaposahihisha kazi mwanafunzi aidha apate moja ama sufuri.
Ama akose.
Apate ama akose. Hakuna kubahatisha na nusu, hata acha niandike tu nitapewa nusu. Kama mwanafunzi amesema kuna matumizi ya maleba, hiyo ni kutaja. Sasa yafaa aeleze kwa nini tunatumia maleba katika Mivigha au katika maigizo. Utasema anatumia maleba ili kumtofautisha fanani au mtambaji na hadhira yake. Mtu kuvalia ile costume kwa Kiingereza inamaanisha kwamba si kuonekana tu vizuri. Wengine wanasema ili aonekane vizuri au nadhifu, si hivyo tu, kutofautisha yule msimulizi na wasikilizaji au watazamaji. Sasa akitaja na kueleza, basi atapata alama mbili. Tukienda kwa umuhimu, watauliza swali lipi? Watasema maigizo yana umuhimu wake katika jamii, jadili. Alama 10. Maigizo yana umuhimu wake katika jamii, jadili. Alama 10. Sasa inamaanisha kwamba mwanafunzi anafaa ataje pia hoja kisha aieleze. Ukisema huburudisha vipi? Wanafunzi wengi wamezoea tu kusema, kutaja tu. Wakisema jadili, yafaa uonyeshe undani kwa undani, kwa kina. Useme kwamba baadhi ya Mivigha au baadhi ya maigizo hutumia nyimbo, na nyimbo zinazotumika katika Mivigha huburudisha ama hufurahisha watazamaji na wasikilizaji, kwa hivyo wanafurahia. Hiyo ndio umeeleza hiyo hoja ya kuburudisha. Unaposema kuliwaza, kuliwaza umetaja tu, lakini katika kueleza utasema kwamba huliwaza. Kwa mfano, nyimbo zinazoimbwa katika mazishi au msibani huongoa Na humfanya aliyekumbwa na msiba labda kufarijika. Hiyo kufarijika ndipo unasema kwamba umeeleza hoja kwamba uliwaza. Sasa hoja kuna kutaja na kueleza au kufafanua. Wanafunzi wengi huwa wanataja na wanasahau kufafanua. Ukitaja na umesema taja na ueleze, basi alama yako ni moja. Na kama kila hoja mtahini amesema kwamba alama moja moja kwa kila hoja na kueleza pamoja na kueleza, ukitaja bila kueleza basi utakosa alama. Tukienda kwa hasara, masuala ambayo huja hapa unauliza kwamba baadhi ya miviga husababisha hasara nyingi kwa wanajamii katika jamii ya kisasa. Eleza. Ama wakuambie kwamba eleza hasara ya miviga kwa jamii zetu. Sasa hapo inafaa uangalie sifa ambazo ni chanya, zile sifa ambazo, samahani, zile hasi, zile negative. Unaangalia ubaya wake. Kwa mfano tumetaja kwamba hutahadharisha maisha ya mtu ama afya ya mtu. Vipi? Tumesema kwamba huenda tutumie kisu kimoja ambacho kinaweza sababisha maradhi kwa yule mhusika mwingine, ama huyu mhusika wa kwanza au wa pili apate maradhi ya kuugua kama ukimwi. Tunaona kwamba ni hasara. Tukasema kwamba vile vile kuna kuzua utabaka. Tukasema kwamba utabaka, tutaona kwamba wale ambao wanapeana ama wanasimamia au wale ndio viongozi wa miviga wanaonekana kwamba ni wakubwa katika jamii, na wale ambao wanapokea wanaonekana kama ni wadogo. Sasa tukiwa na suala la kiongozi na anayeongozwa, hapo ndipo tunapata utabaka katika jamii. Tukataja suala la kuzua labda kukinzana kwa malengo ya kitaifa. Tukasema suala kama ukeketaji hili, nchi kama kwa mfano nchi yetu ya Kenya inapinga swala hili kwa udi na uvumba, inapinga kabisa, na hata mimi nasema napinga. Alafu unaona kwamba kuna jamii ambazo zinaendeleza. Sasa kuna kukinzana ama kutofautiana. Sasa inarudisha nyuma malengo ya kitaifa kwamba yafaa kufikia wakati fulani ama kufikia sasa tusiwe na masuala ya ukeketaji katika jamii. Lakini unaona kwamba wale wanaoendeleza wanafurahi bila kujua kwamba kuna pia athari zake. Tukasema kuna gharama kubwa ya kufanya shughuli hizi, labda tutumie fedha, tutumie mifugo, tutumie chakula tulicho nacho tumalize. Kwa mfano katika sherehe za harusi, au kuna hadithi ambayo niliandika moja nikasema kwamba harusi si ndoa. Watu ambao wanafanya harusi wanafikiria kwamba hiyo ndio ndoa. Hapana, harusi si ndoa, ikiwa na maana kwamba harusi ni sherehe tu. Watu ambao wanafanya kwanza leo siku ya Jumamosi, wale wanaoamini sana kwamba harusi ni ndoa, basi wanafanya leo. Harusi unapofanya ni sherehe tu, unafurahi leo, lakini ndoa ni majukumu ambayo yanajitokeza katika baada ya kufanya harusi, mnapoenda wewe mke na mume, yale ambayo mnafanya katika nyumba yenu, basi hiyo ndio ndoa.
Baada ya
Sasa wengi wanafikiria kwamba harusi ni ndoa. Hapana, harusi ni sherehe. Sasa utaona kwamba gharama ambayo imetumika, wengine watumia milioni 10 kufanya harusi, alafu baada ya mwaka mmoja miwili unasikia kwamba anaanza kuandika katika vyombo vya habari, wengine kwenye magazeti, runinga, wengine wanaandika katika mitandao ya kijamii eh? Laiti ningelijua harusi ya milioni 10 imevunjika. Sitaki kuwataja majina, mwingine ataniuliza wewe umefanya harusi? Mimi nasema harusi ndoa, mimi nina ndoa, sina harusi. Haya. Sasa mwanafunzi akiulizwa ama hizi ama apate kutambua maana ya maigizo, atambue sifa za maigizo, kisha atambue kipera ambacho tumeangazia leo, kipera cha miviga, atambue maana ya miviga, sifa za miviga na umuhimu wa miviga. Akimaliza ajue hasara zinazosababishwa na nini miviga. Natumai kufikia hapo, mtazamaji, umepata kwa utendeti, na mwelekezi wangu labda anielekeze zaidi, lakini mimi natumai kwamba tumeangazia suala hili la miviga kwa ukamilifu.
Kiukamilifu. Naona muda wetu vilevile unatamatika, pengine lako la mwisho kabla tuondoke, mwalimu.
Naam, nashukuru. Langu la mwisho nawaambia tu watazamaji wetu waendelee kutazama stesheni yetu pendwa, stesheni ya West TV, ambayo kwamba kila Jumamosi tunakufaa kwa kukuelimisha na kufanya kile ambacho Mwenyezi Mungu ametufanya tukamilishe.
Kuna tu vijana ambao wanafuatilia wanasema kwamba hao nao ni wandani wa Kiswahili sana. Kuna kijana tu wa Boston hapo Kimilili anasema kwamba mwalimu, tuko ndani na kufuatilia sana, hata ananiambia ana rekodi kwenye runinga sijui. Lakini nasema Boston, nakushukuru sana kwa hayo, kwa sababu pia ni mwandishi chipukizi. Kuna hadithi ambazo anaandika, lakini tutamuelekeza pia siku moja tufike naye hapa. Kuna wale ambao wanasema kwamba mwalimu, angazia michezo ya watoto. Nikasema kwamba kwa sababu ya muda tutaangazia. Katika runinga tunapewa muda ya lisali moja au dakika 45 kwa sababu ya vipindi vijavyo. Sisi tumefanya hivyo ya Mivigha, labda ukituomba, labda juma lijalo, ama tukipata muda tunaweza endeleza kipengele hicho.
Naam.
Mimi nimeshukuru watazamaji wetu ambao wanatufuatilia, nyinyi ndio mnafanikisha kipindi hiki. Mimi napenda Kiswahili sana na Kiswahili kitukuzwe siku zote. Tukizungumza Kiswahili ndipo tunaendeleza utamaduni wetu na tuepuke mivigha ambayo huenda ikasababisha hasara ama ikaleta madhara kwa wanajamii wetu. Tufanye mambo ambayo kweli yanaendana na karne ya 21. Kuna